Salama ndugu yangu.
Salama.
Okay. Mlikuwa wawili kwa muda fulani wakati tunaingia. Wote walikuwa walifika saa ngapi?
Mimi nimefika saa 1:30.
Utakuwa umemkuta yule.
Hapana.
Lakini ameenda kabla.
Yeah, nenda.
Sawa.
Habari zenu? Habari
Ah,
na unapotoka hapa. Aya, Epi alikupigia simu alikwambia uje na CV eh?
ndio.
Naiomba.
Salama.
Oh, kunja kunja hivi.
Mm.
Uko smart.
No, salama.
CV. Kwa mfano umemaliza wapi?
Ah, lole mbele.
Mbeya Day.
Mm.
Okay. Mwaka gani?
2010.
2010. Okay, sawa. Kwa nini unataka hii kazi? Maana unahitaji kazi mko wengi.
Mm. Nataka hii kazi kwa sababu licha ya kuisaidia kampuni, nataka inisaidie na mimi kwenye maisha yangu. Hali yangu ya uchumi saizi sio nzuri kwa kweli.
Okay. Sasa sikiliza. Ngoja. Wewe unataka kazi kwa kweli? Uhalisia kabisa.
Kabisa.
Naona CV yako sio kwamba ni nzuri ati nice.
Mm.
Unajua bahati moja nzuri sana. Unajua wewe ulivyo tayari ni CV tosha, unajua? Alafu na hii kazi wanahitaji watu wengi. Unahitaji kabisa hii kazi?
Kama kuna kitu natakiwa nifanye, basi niambie nifanye ili nijue, ili kukidhi vigezo.
Okay. Sikiliza. Una simu? Si una simu hapo?
Ndio.
Nitafute, jitahidi nitafute saa 10 10 eh. Hii kazi ni nyingi.
Sawa.
Sawa. Ni vipi kabisa nipate ya kwako.
Haya.
Saa 10 nipigie. Alafu zunguka mguu hivi. Haya maisha ya bongo. Zunguka vizuri. Sawa. Zunguka mguu, yani zunguka, yani zunguka. Si kama mkurugenzi. Karibu sana. Karibu sana kwenye kikao. Karibu sana. Karibu sana. Niko naendelea na interview hapa. Yeah. Unaweza kukaa. Niko naendelea na interview hapa niko na Happy.
Sawa, ukiwa unamfanyia mtu interview unaweka mzigo wake vizuri. Si unaona kama hapo.
Hamna shida, hamna shida. Nadhani imekaa vizuri. Epi bwana ameleta hapa CV yake bosi, haina cheti cha kuzaliwa, haina bima, haina kitambulisho cha kazi. Sasa kazi kweli kweli.
Sasa samahani.
Ndio mkuu.
Unajua sijui kama unajua nimesikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea.
Kila kitu gani? Mimi nilikuwa namuuliza vyeti vyake. Si unaona hata wewe shika hapa utaona. Haina kagua, haina vitu vingine vyote. Sasa tutaajirije mtu hana vitu vilivyokamilika?
Kipo.
Na tangazo lilitoka kabisa vizuri na ukalisikia. Kwani si ulisikia wewe tangazo?
Okay, so relax. Wewe tulia. Elewa kwamba nimesikia kila kitu. Kwa hiyo relax.
Bosi.
Sasa mimi sitaki kufanya mambo ambayo yako kinyume na sheria. Nataka nikusikilize mwenyewe. Hebu sema ulivyoanza mwanzo mpaka mwisho kuongea na ulikuwa unaongea maneno gani?
Bosi, mimi nilikuwa na muoji huyu mtu. Sisi hatuwezi tukaajiri watu wa hivi ambao kama ameshindwa kukamilisha hata CV, kazi ataiweza huyu? Hawezi. Hawezi huyu. Cheti cha kuzaliwa hana. Cheti cha bima ya afya hana. Kitambulisho cha uraia hamna. Haya, kitambulisho alikotoka kule hana, hamna barua. Sisi tutaajiri uwezi kabisa hawa.
Sawa sawa sawa. Sasa sikiliza. Mimi ninakusisitizia kwamba nimesikia kila kitu ulichokuwa unasema. Wewe ulikuwa unamwambiaje huyu?
Bosi, ndo hayo hayo maswali tu nilikuwa namuuliza vitu muhimu kuhusu yeye.
Okay, tuseme ndio hayo hayo maswali.
Umeelewa?
Sasa sikiliza. Unachokifanya ni hatari sana.
Bosi, kwani nimefanya nini?
Tulia kwanza.
Tulia. Unachokifanya ni hatari sana. Unajua tunapoelekea kwa watumishi wa umma, unazijua core values za kampuni kwamba uadilifu lazima utolewe kwa top class, yani kwenye klasi ya juu.
Nazijua kabisa, nazijua.
Ninapoongea na wewe, tafadhali naomba usicheke. Ninakaribia kuwa kwenye kiwango kikubwa sana cha hasira, kwa hiyo naweza nikafanya kitu kibaya. Sasa naomba nikwambie hivi, RUSHWA YA NGONO, RUSHWA YA NGONO, neno nililolikuta mwisho kabisa unamalizia ni zunguka mbuyu. Sasa sikiliza, nakuomba tafadhali usikilize, sitaki uongee chochote. Sasa sikiliza nikwambie, wakati huu sisi tunahangaika kuwahudumia wanajamii katika kutoa kazi ambazo zinaendana na uadilifu. Ninyi wafanyakazi wachache mnatuchafulia kampuni zetu.
Na mimi kwa kuzingatia hilo, na mimi ndo maana nakuwa makini kwenye hivi wao watu tunawaajiri, umeelewa? Hao wao kwanza, unajua ni mwanamke, wanataka 50%, si ndio? Kwa hiyo najaribu kuhakikisha kwamba hatuleti utofauti sana, yani tukacheza pale pale gender balance, lakini tukawa na watu ambao ni makini zaidi, umeelewa?
Gender balance. Kwa hiyo gender balance ndio ile unamwambia kwamba wewe ulivyo tu ni CV, huna haja ya CV. Yaani maana yake hiyo CV hujaiangalia kwa sababu ina cheti cha kuzaliwa, ina hadi bima,
Yes.
Mimi nimesema
unaelewa vyote. Sikiliza sasa nikwambie. Unajua wewe, mimi ndo nasema hivi, kuna watu wengine tunaweza tukawafundisha kufata sheria bila shuruti na wakaelewa, lakini watu kama ninyi ndio wale ambao kufata kwenu sheria mpaka mshurutishwe. Sasa ngoja nakuja.
Bosi, mimi nimesema hivyo kwa sababu gani? Hatuwezi kuajiri mtu mchafu mchafu, umeelewa?
Naomba usimvunjie heshima. Huyu yuko na heshima zake kwa sababu nimeona vyeti vyake viko vizuri. Sasa wewe endelea kufanya unachofanya, nakuja nikuelekeze.
Wewe sikiliza, hapa kwetu tunafanya haya mambo kwa akili zaidi, umeelewa? Sasa wewe hiki cheti sikiliza, yule unajua ni bosi wangu hapo, ukivuruga vuruga mimi sina kazi. Sawa. Kwa hiyo hapa jinsi nilivyokuwa nataka kusaidia na wewe umsaidie. Huko ulikotoka si umefukuzwa kazi wewe?
Kaka, hii sio kazi yangu. Sijafukuzwa kazi mimi.
Uliko ulikotoka si umefukuzwa kazi?
Kaka, sijafukuzwa kazi.
Bosi, bahati moja mbaya alikotoka huko kafukuzwa kazi huyu.
Kaka, naomba usinichafulie CV yangu. Sijui umenielewa.
Nani daftari liko wapi? Ile barua ya ulikotoka iko wapi?
Hivi wewe kaka, kwa hiyo mimi ni mpumbavu. Hii ni nini? Hii ni nini?
Kaka, nilikuwa nakwambia kwa utaratibu wakati ule naondoka, nikakwambia wewe unatakiwa ufuate sheria kwa shuruti. Hizi kesi zinakuwa siku hadi siku.
Amekazana kuniambia zunguka mbuyu, zunguka mbuyu, simuelewi, zunguka mbuyu.
Unaelewa? Unaelewa? Hizi sikiliza, haya malalamiko,
Mbuyu, wewe si unaishi Mbuyuni?
Hebu toka.
kaa kimya anavyokuambia utulie, tulia. Unaelewa? Haya malalamiko yanazidi kushika kasi. Unaelewa? Sasa sheria hizi, kesi zingine zimefikishwa hadi mahakamani. Na sasa hivi kuna kesi zaidi ya 4 zimeshatolewa hukumu. Watu ambao wanafanya unachokifanya ni hatari sana, hukumu yake ipo. Sasa sikiliza nikwambie, tunaposema RUSHWA YA NGONO inatumika kote kote. Wapo wanawake ambao wanaomba RUSHWA YA NGONO kwa upendeleo kutokana na nafasi walizonazo, lakini wapo watu ambao ninyi uadilifu umewakaa pembeni. Unaona una nafasi kama hii, umekalia kiti kikubwa, unakifanya unavyotaka, anakuja mtu kama huyu muhitaji, eti kwa upendeleo, kwa kuwa yeye ni msichana yuko hivi, unaanza kumwambia sijui zunguka mbuyu, sijui jiongeze wewe.
Bosi, namsaidia huyu, namsaidia huyu. Watu wengine wabebeki, sivyo haimbebi huyu.
Oh, we kaka wewe Mungu anakuona.
Sikiliza nikwambie.
Pamoja na matokeo mazuri haimbebi.
Sikiliza kwanza, mambo kama haya, cha kwanza unatakiwa uwe mwadilifu, umuogope Mungu, unaelewa? Alafu baadaye ufate core values za kazi yako, yale mambo muhimu ya kazi yako, unaelewa?
Namuogopa Mungu, namuogopa Mungu na nimefunga mimi.
Sasa mambo yako, unasikia, mambo yako wewe hutaki kuyafuata, unaelewa? Hutaki kuyafuata mambo yako. Wewe upo hapa kwa ajili tu, unawaza tu, unawaza uhuni tu, unawaza upumbavu,
CV zangu hizi hapa.
Sikiliza.
unawaza. Sikiliza sasa,
Sikiliza nikwambie. Hapa nilikuwa tunasaidiana, umeelewa?
Kaka, kwa rezma hii.
Tulikuwa tunasaidiana na mimi
Kwa rezma.
kaa kimya, nimekwambia kaa kimya, kaa kimya, panda hapa, panda hapa, panda hapa.
namuogopa mimi. Unaniandikia barua unanyonya.
Nilijua tu utasema kwamba nakuaibisha mbele ya huyu dada, si ndio?
Bosi, bosi, bosi.
Lakini wewe ulichokuwa unafanya unataka umharibie maisha huyu. Huyu angekubaliana na unachofanya, sikiliza, angekubaliana na unachofanya, ungemzoea wewe ukamwona wa kawaida, na yeye angekuona wa kawaida.
Nampa maisha.
Hakuna kazi tena hapa. Yaani nyie mngekuwa mnaonana tu, hakuna kazi tena hapa. Lakini mshukuru Mungu kwamba na ninyi mwe mnasema kama huyu unasema. Sijui hata kama ulikuwa una mawazo ya kusema, inawezekana ulikuwa unataka ukae kimya tu.
Bosi,
Hapana, nilikuwa
Sikiliza.
kazi zinafanyika.
nasema.
Mimi nahakikisha kwamba ofisi inakaa
Sikiliza, panda hapa. Panda, panda hapa.
Bwana panda wewe.
vizuri.
Panda hapa.
Nahakikisha kwamba kaa kimya wewe. Mimi nahakikisha kwamba kazi zinafanyika vizuri bosi.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Ndio wewe.
Sikiliza nikwambie.
Lazima wote tunashirikiana kama jamii kusema rushwa ya ngono haifanyaje?
Ndio tunashirikiana, ndio sisi ndio kushirikiana kwenyewe bosi.
Sikiliza, rushwa ya ngono haifanyaje?
Haifai, haitakiwi kabisa.
Haifai.
Rushwa ya ngono haikubaliki.
Haikubaliki bosi.
Tungekuwa tunasema kwa Kiingereza tungesema say no to sexual
Na mimi naelewa. Mimi naelewa.
what?
Mimi naelewa bosi.
Umesikia? Tungesema say no to sexual corruption. Sasa sisi tunasema rushwa ya ngono haikubaliki.
Haikubaliki.
Sasa ngoja nikurekebishe kabla hatujaenda TAKUKURU. Nikitoka hapa mimi na wewe napiga simu TAKUKURU, wanakuja kuchukua. Hamna haja kufanya uchunguzi, sijui kufanya nini. Na wakati wewe umekamatwa, tena wewe ni HR, human resource, utawasumbua wangapi?
Bosi. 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 Bosi, sikiliza bosi.
Utawasumbua wangapi kwa staili hii?
Bosi, sikiliza.
Alafu mbishi sana huyu.
Wakubwa tuendani hivi. Unaelewa?
Sikiliza, wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa, mimi sio mkubwa, unaelewa? Wewe unasikia? Unatakiwa kama angalia, wewe ni HR, wewe ndio human resource.
Ndio. Ndio.
Utawasumbua wangapi? Utawasumbua wangapi? Kwa hivyo lazima nikutie bakora.
Simsumbui. Mimi namsaidia huyu, namsaidia huyu, namsaidia huyu.
Wewe unanisaidia zunguka mbuyu, zunguka mbuyu.
Lazima nikutie bakora, lazima nikutie bakora, unasikia? Lazima nikutie bakora, sijui unanielewa? Lazima nikutie bakora ueleweke. Na kupiga nini?
Bakora.
Ehe, kwa hiyo kwa sababu umefanyaje?
Nimetaka rushwa ya ngono.
Unaongea tena kijini, imetaka upumbavu na utindiga. Lazima ujue rushwa ya ngono haifanyaje?
Haikubaliki. Haikubaliki. Nasema haikubaliki.
Lazima ujue rushwa ya ngono haifanyaje?
Haikubaliki.
Sasa wewe kama ni HR, human resource, ambaye unashughulikia watu wote walioajiriwa hapa, unakuwa na tabia za hivi, utamaliza watu wangapi?
Oh. Bosi, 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 nina mke na watoto.
Utamaliza watu wangapi? Kama una mke na watoto, kwa nini unashindwa kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako?
Sitapu hivi.
Unakaa unamsumbua huyu, unachapa mbele.
Unanichapa mbele ya kufanya kazi bosi.
Sikiliza, lazima unaelewa, ukijivunjia heshima, heshima lazima ivunje tu. Lazima ujue rushwa ya ngono haifanyaje.
Haikubaliki.
Na hivi ninavyofanya na kuonesha kwamba unaenda kufesi adhabu kubwa ambayo itatolewa huko TAKUKURU, kwa sababu iko hivi, dawati limeanzishwa la kuwavumbua watu au ya kuwaumbua watu kama ninyi, ili tuweze kuichukua sheria kama ilivyo, ili mradi mambo haya yaishe. Sasa sikiliza, simama tu kwa utaratibu, chukua vitu vyako ambavyo unatakiwa kwenda navyo, twende.
Mkurugenzi au amezimia huyu?
Hawezi kuzimia. Mimi najua mtu aliyezimia, sina na shati inacheza. Umeelewa? Kwa hiyo kama shati inacheza, ngoja uone, ngoja usikie. Nimpige ya tumboni usikie.
Bosi niko mzuri.
Umesikia?
Ha.
Umeona?
Kumbe.
Yani huyu akili yake imeshapata shida. Kwa hiyo huyu lazima akafesi adhabu huko. Chukua kila kinachokuhusu. Sasa dada, sikiliza. Hii CV yako tunayo hapa.
Nashukuru.
Tunayo. Kwa hiyo namba yako ipo, nitakupigia mimi mwenyewe kesho.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kesho saa 2 nitakupigia uweze kufika hapa.
Mimi barua.
Na nashukuru kwamba wasichana wengine ingekuwa rahisi tu.
Mimi nilikuwa naandikia barua kuondoka.
Hamna shida.
Bosi mimi tunachapana hivi mbele kweli, watu wazima tunadhalilishana hivi.
Unaelewa? Lakini
Umeona live bila chenga. Kwa hakika nina imani kwa kupambana huku, kwa kupigana huku, Bakora Premium ndiyo kituo pekee kukuletea watu kama hawa wanaovunja sheria na kukeuka masharti yoyote. Sisi tuko live nikiripoti kutoka viwanja hivi, maeneo haya ya majengo yale unayaona, yale majengo yale ulikoona huko,